Baadhi ya Watanzania wameeleza kusikitishwa na kutoonekana kwa makamu wao wa rais Dr. Philip Mpango ambaye kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa hajaonekana hadharani. Makamu huyo wa rais alitakiwa kuwa kwenye kongamano la sayansi siku ya Jumatano mjini Arusha, lakini badala yake aliwakilishwa na waziri wa maliasili na utalii Angela Kairuki.
But before I also proceed,
Lakini kabla sijaendelea, mgeni rasmi aliyetakiwa kuwa hapa alitakiwa kuwa Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, makamu wetu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kutokana na majukumu mengine ya kikazi ameniomba nimwakilishe kwenye tukio hili muhimu la kisayansi. Kwa hiyo naomba mupokee salamu zake.
and I feel greatly honored to be able to represent him.
Kutoonekana kwake hadharani kumezua uvumi kuhusu afya yake, lakini Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameonya dhidi ya uvumi huo akisema makamu wa rais alikuwa nje ya nchi kwa ajili ya majukumu yake ya kikazi. Hii si mara ya kwanza kumekuwa na uvumi kuhusu hali ya afya ya makamu wa rais wa Tanzania. Kabla ya kuwa makamu wa rais, Bwana Mpango ambaye ana umri wa miaka 66 aliwahi kuwa waziri wa fedha chini ya rais aliyepita John Pombe Magufuli aliyefariki dunia Machi 2021. Mwezi mmoja mapema, wakati wa janga la COVID-19 mwaka 2021, Bwana Mpango alionekana kwenye mkutano na waandishi wa habari katika mji mkuu wa Dodoma akikanusha uvumi kwamba yeye mwenyewe alikufa. Alikohoa mara kadhaa huku akitoa heshima kwa maafisa wakuu serikalini walioaga dunia kipindi hicho.
Nilipoteza mdogo wangu Mheshimiwa Atashasta Nditiye ambaye alikuwa mbunge wa Kibondo. Basi namuomba Mwenyezi Mungu awajalie pumziko la milele, na hasa kwa kutambua kazi njema ambazo walifanya za kizalendo kwa ajili ya taifa letu la Tanzania.
Kwa mujibu wa katiba ya nchi ya Tanzania, rais akifariki dunia au akijiuzulu au akiwa hana uwezo wa kuhudumu au akiondolewa madarakani, makamu wa rais ndo anachukua nafasi ya urais kwa muda wote uliobaki. Bwana Mpango alionekana hadharani mara ya mwisho tarehe 31 Oktoba alipokuwa akimwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan wakati wa mkutano wa viongozi kutoka Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC. Siku ya Jumatatu, Rais Samia alilazimika kukatiza safari yake huko Dubai ili kukabiliana na maporomoko ya ardhi katika eneo la kaskazini mwa Tanzania huko Hanang. Baadhi ya watumiaji wa mitandao ya kijamii wamekuwa wakieleza wasiwasi wao kuhusu ukimya usio na tabia wa Bwana Mpango ambaye mpaka sasa hajazungumza lolote kuhusu mkasa unaoendelea huko mkoani Hanang. Wengine wanasema wana wasiwasi kuhusu afya ya Bwana Mpango, lakini hata hivyo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alisema wananchi hawapasi kubashiri kuhusu mahali alipo makamu wa rais.
Vile vile nimeleta salamu za pole kwenu kutoka kwa Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania. Na kama ambavyo mmeona kwenye mitandao, pia Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, pamoja na Baraza la Wawakilishi, wasalimia sana wana Hanang wote.
Akinukuliwa, Bwana Majaliwa alisema puuza mambo ya kipuuzi kwenye mitandao ya kijamii. Dr. Philip Mpango yuko nje ya nchi kwa majukumu rasmi, alisema Bwana Majaliwa siku ya Jumamosi. Lakini hata hivyo, ofisi ya Bwana Mpango bado haikuzungumza mara moja kuhusu sakata hilo. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale nchini Tanzania.